Kwa ajili ya mashindano haya ya CRDB Bank Taifa Cup. Niwashukuru sana CRDB Bank kwa kufadhili mashindano haya. Niwashukuru Sanlam Insurance, niwashukuru Mayfair Insurance, Cool Blue pamoja na Azam ambao ni wadhamini wetu kwenye upande wa media na ambao wanarusha matangazo haya live leo kuanzia siku tunafanya draw, lakini pia watarusha mashindano yote kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 21. Mashindano haya yatafanyika Dodoma katika viwanja vya Chinangali. Na tunatarajia kwamba tutakuwa na timu 24 za wanaume, tuna timu 12 za wanawake ambazo zote zitashiriki katika mashindano haya. Mwamko umekuwa mkubwa sana na tunawashukuru wote. In fact umekuwa mkubwa mpaka umepitiliza. CRDB tu kwa taarifa ni kwamba timu zilizokuwa zinaomba kushiriki ni nyingi kuliko uwezo wetu kwa sasa hivi. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kwetu na ni matumaini yetu mwakani tutayapanua zaidi mashindano haya ili yaweze kukava timu zaidi. Lakini tunawashukuru sana kwa hilo na tunasema asante sana. Na mimi nasema CRDB imekuja kukomboa kikapu cha Tanzania. Kupitia CRDB na kupitia moto ambayo tunayo sasa hivi tunasema ni zaidi ya game, ni maisha. Tunakwenda kutumia kikapu kufungua maisha ya vijana wetu, lakini pia kuchangia katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii pale ambapo tutakuwa na activities zote za kikapu. Kupitia mashindano haya tutakuwa na shughuli nyingi za kijamii pia tutafanya licha ya mashindano. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mpira wa kikapu sasa unakwenda kuenda juu zaidi na zaidi, na kama tulivyosema tutakuwa na mashindano pia katika timu hizi 24 katika kila category, yani ya wanawake na wanaume, tutakuwa pia na vijana. Vijana hawa lengo ni kutaka kuibua vipaji, kutumia mashindano haya kuibua vipaji, lakini pia kutengeneza fursa kwa vijana wetu. Kwa tunawashukuru sana CRDB na partners wote waliojumuika nasi, Mayfair Insurance, Sanlam Insurance, Azam pamoja na Cool Blue katika kufanikisha mpango huu. Kwa matumaini yangu kadri siku zinavyoenda tutakuja kusikia taarifa mbalimbali kuhusu fursa zitakazopatikana kutokana na mashindano haya licha ya kupata mabingwa, lakini kwa sisi wa kikapu mashindano haya pia tunayatumia kuchagua timu zetu za taifa. Tukishamaliza tu Taifa Cup huwa tunakwenda kwenye assignment za kimataifa kwa national team ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa maelezo haya machache nitamke kwamba siku ya leo tuko tayari sasa kuanza kwa ajili ya draw yetu. Kama mnavyoona hapa tuna makundi, tutakuwa na timu 24. Kila kundi litakuwa na timu 6.